Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kutuamini na kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokufikishia habari zote za kimichezo zilizojiri nchini Tanzania na sio Tanzania tu, mpaka huko mipaka ya nchi ya nje. Lakini habari kubwa tukopona usiku wa leo ni kuhusiana na tetesi ambazo zimezidi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Fei Toto Fei Abdalla kuweza kurudi Yanga kuomba msamaha. Feisal ameomba msamaha kwa injinia ili aweze kurudi Yanga kutokana na kiwango chake kuonekana cha kawaida huko Azam Sport Club. Imeonekana Feisal akimwomba msamaha Engineer Hersi, akimwomba msamaha samahani ya nguvu, akimwomba aweze kumruhusu aweze kurudi tena katika klabu ya wananchi Young African. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi kuhusiana na Feisal Abdalla kuweza kumwomba msamaha Engineer Hersi ili aweze kurejea tena katika klabu ya wananchi Young African, ni kukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe tu, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Habari kubwa tukupata usiku wa leo ni kuhusiana na Fei Toto Fei Abdalla ambaye mpaka sasa anaitumikia klabu ya Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, huku akiwa ametokea katika upande wa klabu ya wananchi Young African, ambapo aliondoka katika upande wa Yanga huku akidai yeye kuwa mshahara aliyokuwa analipwa ulikuwa ni mdogo, haukizi vigezo vyake. Yani mchezaji huyu ana kiwango kikubwa sana, lakini mshahara anaolipwa ni mdogo, haukuweza kumridhisha hata kidogo. Hatimaye akaamua kukata shauri na kuondoka na kuachana na wananchi na kwenda kujiunga na timu ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sport Club. Lakini sasa Feisal licha kwamba amejiunga na Azam Sport Club, lakini ameonekana kiwango chake kimeshuka, sio kama kile cha zamani alipokuwa katika klabu ya wananchi Young African. Kiwango chake sasa hivi kinaonekana kuwa cha kawaida sana, lakini hii labda inaweza kuwa sababu ya Feisal yeye kukaa muda mrefu akiwa nje, huku alipokuwa akifuatilia masuala yake ya kuweza kuachana na Yanga ili aweze kwenda kujiunga na Azam Sport Club. Inawezekana sababu ndo hizo za yeye kukaa muda mrefu pasipo kucheza mpira, inawezekana zikawa ndo sababu zilizomfanya yeye Feisal kiwango chake kiweze kushuka na kiwe cha kawaida, kisiwe kama kile cha zamani alipokuwa katika klabu ya wananchi Young African. Lakini tetesi zimezidi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku eti Feisal akionekana akimwomba msamaha Engineer Hersi Said ili aweze kumruhusu tena Feisal aweze kurejea tena Yanga kuendelea kuitumikia klabu ya wananchi Young African. Na hii ni baada ya kuona Feisal katika upande wa Azam Sport Club kiwango chake ni cha kawaida tu. Inawezekana amefanya hivyo akiogopa kwamba labda dirisha dogo litakapofika basi Feisal anaweza akaachwa kwa sababu kiwango chake sasa hivi ni cha kawaida, sio kama cha zamani. Inawezekana labda ameamua kumwomba Engineer Hersi aweze kujiunga na wananchi Young African kwa sababu kiwango chake ni cha kawaida, anahofia Azam wanaweza kumwacha katika upande wa dirisha dogo litakapofika, anaweza akaachwa ili aweze kwenda kutafuta changamoto katika timu zingine, aweze kwenda kujiunga na timu zingine. Hasa Feisal ameonekana akimwomba msamaha Engineer Hersi Said, akimwomba aweze kurudi tena katika upande wa klabu ya wananchi. Sasa hatujui itakuwaje. Je, Feisal kweli ataruhusiwa kujiunga na wananchi Young African? Kwa sababu alivyoondoka hakuondoka kwa amani kiasi hicho, maana hata mashabiki wa Young African walimbembeleza sana Feisal, alitumiwa sana meseji nyingi akiombwa Feisal asiondoke Yanga, basi kama ni mshahara watamfanyia mpango ataongezewa, lakini yeye Feisal hakuonekana kuwa tayari kuendelea kusalia katika upande wa klabu ya wananchi, lakini yeye bado aliendelea kusimama katika msimamo wake, anahitaji kuondoka tu aende katika timu aipendayo, na timu hiyo ambayo ndio matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sport Club. Lakini pia hata viongozi walimbembeleza, viongozi wa Young African walimbembeleza na kumwambia njoo tukae mezani tukubaliane, basi sawa, kama mshahara Wako ni mdogo, basi tutaweza kuongezea mshahara ili uendelee kusalia katika klabu ya wananchi Young African. Lakini Faisali hakuwa tayari kukubaliana na hilo, lakini pia wakamwomba basi aweze kumalizia mkataba wake ili aweze kuondoka kwa amani, lakini bado Faisali akaonekana kuwa hayupo tayari, lakini yeye yupo tayari tu aweze kuondoka na kuachana na klabu ya wananchi Young African, aende kujiunga na timu ya Azam Sports Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu dau la pesa aliyokuwa amewekewa ni dau kubwa sana. Hatimaye akaamua kabisa Faisali kuondoka na kwenda Azam Sports Club na kuachana na wananchi Young African. Faisali alivyoondoka, anaonekana hakuondoka kwa amani ya kutosha, anaonekana hakuondoka kwa amani ile ya kutosha, kwa sababu mashabiki wa Young African jinsi walivyokuwa wakimbembeleza asalie Yanga, lakini yeye akaonekana hayupo tayari. Lakini pia hata viongozi walivyokuwa wakimshauri basi angalau amalizie mkataba, lakini yeye akakataa, akasema hayupo tayari. Tunaona kabisa Faisali alivyoondoka Yanga hajaondoka kwa amani kiasi kikubwa kihivyo, ameondoka yani hajaondoka kwa amani kiasi kikubwa, yani ameondoka kama hajaondoka kwa amani yani. Kwa hiyo sio rahisi kihivyo yeye kukubaliwa tena kuweza kujiunga na timu ya Young African, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi ina kikosi kipana, ina kikosi kikubwa, na Yanga haitegemei mchezaji mmoja sasa hivi, bali wachezaji wote wanategemeana, wachezaji wote wana ushirikiano, na ndio maana tunamuona sasa hivi kocha Gamondi anaweza kumuingiza mchezaji yoyote, bado Yanga ikaibuka na ushindi. Kwa hiyo Yanga hawategemei mchezaji mmoja, wachezaji wote wana ushirikiano na wote wanajituma, wachezaji wote wakicheza wanaibuka na ushindi. Kocha akifanya mabadiliko akaingiza mchezaji mwingine bado wanaibuka na ushindi. Tunaona Yanga imekuwa na kikosi kipana, Yanga imekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi inajituma, wala hawana changamoto na mchezaji mwingine yoyote. Yanga wachezaji waliokuwa nao mpaka sasa wanajitosheleza kabisa. Kwa hiyo Faisali yeye ameonekana akiongea na INJINIA Hersi Said eneo la faragha, akimwomba aweze kurejea tena katika klabu ya wananchi. Sio rahisi kihivyo wananchi kumkubalia Faisali kuweza kurudi tena katika klabu ya wananchi. Inawezekana Faisali maji yamemfika shingoni, inawezekana Faisali basi ameanza kuwa na hofu, akiendelea kusalia Azam basi atamkuta ya kumkuta, na ndio maana ameona aje mapema kuomba msamaha kwa injinia aweze kuruhusiwa tena kujiunga na wananchi, aendelee kuitumikia klabu ya wananchi. Wananchi sasa hivi hawamtegemei mchezaji mmoja, kiwango chao ni kikubwa sana. Sasa hivi tunaona hata hawajaingia kwenye upande wa kombe la shirikisho, sasa hivi wananchi wameingia kwenye upande wa klabu bingwa na bado wanawabamiza vizuri tu wapinzani wao, bado wanaibuka na ushindi tu wa nguvu. Wananchi Young African bado wana kikosi kikubwa, bado wanazidi kufanya vizuri. Lakini pia tukija katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, bado wananchi hao Young African bado hata ligi wao ndio wanaiongoza, wao wapo juu kabisa kileleni wakiwa na pointi zao 9, lakini na magoli yao 11, wakiwa wameshinda mechi mbili kwa magoli matano matano, lakini mechi moja wakiwa wametoka bao moja tu, wakiwa wameshinda bao moja tu. Mpaka sasa wananchi wana magoli yao 11 na alama zao 9, wao ndo wapo kileleni kabisa wakiwa wameushika usukani, huku timu zingine zikiwa chini. Kwa hiyo Yanga bado wana kiwango kikubwa kote, bado wanaongoza, na Yanga imeweza kuchaguliwa kuwa klabu bora barani Afrika raundi ya pili kwenye michuano ya kombe ya klabu bingwa Afrika. Yanga imechaguliwa kuwa klabu bora ya kwanza barani Afrika kwenye upande wa klabu bingwa. Kwa hiyo tunaona bado Young African bado wana kiwango kikubwa, Young African bado wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hata Faisali, na ndio maana ameweza kuona aje kuomba msamaha kwa Yanga ili aweze kuruhusiwa kujiunga na timu hii ya Yanga. Inawezekana Faisali kama angebaki basi Yanga kama singeweza kuondoka, basi na yeye angeweza kununuliwa kimataifa kama alivyonunuliwa Fiston Kalala Mayele na kwenda huko kuichezea timu ya Piramidi huko nchini Misri, kwa sababu kiwango cha Faisali ni kikubwa, inawezekana angenunuliwa. Basi inaonekana yote hayo Faisali ameyaona, anatamani sana kuwepo Yanga ili aweze kukutana na bahati hizi. Faisali amechelewa, ni kama amechelewa, lakini ngoja tuone, je, uongozi wa Young African kweli utaweza kumruhusu Faisali aweze kujiunga na wananchi au watakataa? Ngoja tuone kama wananchi watakubali.
Faisali ajiunge na Yanga tena au tuone kama watakataa, maana sio rahisi kihivyo kwa jinsi alivyobembelezwa, lakini yeye akakataa kata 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 kabisa, akaonekana hataki na hayupo tayari kuendelea kuitumikia klabu ya wananchi na kutaka tu kwenda huko Azam Sports Club. Hatujui kama uongozi wa Yanga utamkubalia, ngoja tuone mwisho wa siku itakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, unaweza ukatuma komenti yako kuhusiana na sakata la Faisali kurudi Young African, alafu nasi tutaipitia na tutakujibu. Lakini ni kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.